Ya kuwatamia wakue bado ni ya kwetu.
Okay.
Na sababu mtu unamsaidia na mtaji mdogo, si kwamba abaki kuwa mdogo siku zote.
Mm.
Tunategemea mwakani atakuwa. Ndio maana tunampa TIN namba, watachibuka wadogo wengine naye atakuwa mkubwa.
Ili tupate wadogo wengine na wenyewe waingie.
Ile kazi ni ya kwetu.
Mm.
Kwa hiyo tunakwenda naye kadiri anavyobadilika ndivyo na viwango vya kodi vinavyobadilika.
Mm.
Kwa sababu tunasema tunaanzia na milioni 4, tunaamini mwaka ujao atapanda, atakuwa kati ya kategori ya kati ya milioni 4 na milioni 7.
Mm.
Tunamweka kwenye hilo kundi. Mwaka unaofuata tunaamini kama Mungu atamjalia amekuwa, atakuwa kwenye kundi linaloanzia kati ya milioni 7 mpaka 11.
Mm.
Hivyo hivyo ndio baadaye sasa akikua tunamweka kwenye kundi linaloanzia milioni 11 hadi milioni 100. Hayo ni makundi yetu ya wafanyabiashara wadogo, wanaitwa presumptive traders. Sasa hawa wafanyabiashara wadogo wako makundi manne. Huyu mdogo kabisa ambaye mauzo yake hayazidi milioni 4 kwa mwaka, huyu halipi kodi.
Mm. Mm.
Lakini huyu anayefuatia ambaye yuko baina ya hizo milioni 4 na milioni 7, huyu analipa 100,000 tu kwa mwaka mzima.
Mm.
Anayefuatia hapo ambaye yuko baina ya hizo milioni 7 na milioni 11, hizo milioni 7 na milioni 11, yeye atatulipa 250,000 mwaka mzima.
Okay.
Anayefuatia pale baina ya hizo milioni 11 mpaka milioni 100 analipa 3.5% ya mauzo yake, ndio kodi yake ya mapato kwa mwaka. Na hivi viwango vya mwaka hivi vinagawanywa tena kwa 4 ili alipe kwa awamu 4 tofauti ndani ya mwaka mzima.
Mm.
Kwa mfano ninaposema huyu analipa 100,000, ukigawanya kwa 4 maana yake ni shilingi 25,000 tu atalipa kila baada ya kipindi cha miezi mitatu.
Mm.
Hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hiyo anakuwa na kila akikua anaingia kwenye kundi lingine tofauti la ulipaji kodi.
Okay.
Naam.
Kwenye mabadiliko sasa ya sheria hii ya kuwatambua hawa wafanyabiashara wadogo, ni yako vipi haya mabadiliko yenyewe ya kuwatambua wafanyabiashara wadogo?
Mabadiliko ni kwamba kwanza kulikuwa na watu wanaitwa ma MC, Master of Ceremony.
Mm.
Sheria iliyopita walikuwa na wanahesabika kama wafanyabiashara wadogo.
Mm.
Lakini kuanzia mwaka huu hawa si wadogo tena.
Mm.
Kwa sababu utafiti umeshaonyesha kwamba hawa vipato vyao ni vikubwa. Hilo ni badiliko la kwanza. Badiliko lingine ni hilo kwamba mfanyabiashara mdogo hatatumia tena kitambulisho cha machinga.
Eh. Eh.
Hatutakitambua tena.
Eh.
Tutataka kila mmoja awe na TIN number. Nalo ni badiliko kubwa hilo. Au na TIN ya biashara.
Mm. Mm.
Hilo ndilo badiliko kubwa tunataka walizingatie. Na badiliko la tatu ni kwamba hatutakubali kukupa TIN number kama hujatambuliwa na taasisi inayohusika kukutambua kama mfanyabiashara mdogo, iwe ni halmashauri, iwe ni TAMISEMI au ni Wizara ya Viwanda na Biashara.
Biashara.
Utambulike kwanza kule.
Mm.
Kwa hiyo mambo matatu ni ya msingi sana kwa mabadiliko ya mwaka huu, wayazingatie wafanyabiashara wadogo.
Mpaka MC wamekuwa sasa hivi.
Wamekuwa.
Tofauti yani mwaka mmoja wamepinduka wamekuwa.
Kwa sababu gani?
Mm.
Wewe mwenyewe unafanya sherehe. Unajua MC event moja anakuja shilingi ngapi? Ukimwalika kwenye harusi yako pale.
Wako ambao nasema wamejikuza, yani unavyomuita yeye anakuja na mziki na cameraman na kila kitu, si chini ya milioni 3 na kuendelea.
Si unaona mkubwa huyo. Sasa kwa miezi 6 anafanya event ngapi? Hebu piga hesabu. Sasa utamuita ni sawa na mama ntilie huyo.